Former Chief Justice David Maraga today sought political backing in Kirinyaga, where he dismissed Deputy President Kithure Kindiki's economic empowerment program as unsustainable. Speaking during a town hall meeting in Kutus, Maraga questioned the source of funds used for public handouts. Our reporter Akida Kasim with this and more in our county news roundup.
Maraga criticized the empowerment program, saying real development comes from building infrastructure, not dishing out questionable funds.
Hiyo unapewa, I mean, itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi, imetoka wapi? Imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mumeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment ndio wale ambao wameiba wanawaletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo.
Meanwhile, National Assembly Speaker Moses Wetangula has called on the Luhya community to support President William Ruto's re-election bid in 2027. Speaking in Busia, Wetangula said the community's numbers give it significant political influence.
Nitatembea na nyinyi kwa safari yenu, na vile nimesema, next time we shall be using an economic blueprint ya kusaidia kina mama.
Kama community based organization, women group, youth group, mkuje mujiandikishe mpate license, tununue miche kutoka kwenu. Hakuna haja tunaenda mahali tunapanda, tukienda kupanda miche lazima tununue kutoka Nairobi ama wapi, unaona? Wacha itoke mahali tunapanda hiyo miche.
In the health sector, Health Cabinet Secretary Aden Duale has announced that nurses hired under the UHC contract will be permanently employed starting next week. Speaking in Uasin Gishu County, Duale urged the nurses to be patient as the recruitment process is finalized.
I want to pay for the ones who are working and who are around. So far, ile namba niko naye, watu wataenda EACC. The number that we are seeing and the number that people were being paid, there are thousands who are ghost. So msiniharakishe, mimi sina haraka.
Elsewhere, the Ethics and Anti-Corruption Commission has recovered public land worth 50 million shillings in Mombasa. The property, initially grabbed, has now been surrendered back to the government for use by Kenya Railways. Finally, KEPHIS and Kenyan farmers have expressed concerns over the proposed Seeds and Plant Varieties Amendment Bill 2025.
KEPHIS ilikuja katika hii area ya kwetu, wakatuelimisha kuhusu mbegu, na kutoka wakati huo ambao tulishikana na KEPHIS kwa hizi mbegu, tumeona tumesaidika.
25 mpaka 35. Kwa hiyo sisi kama wakulima wa Kajiado South tumekataa na huo mswada na tunaomba Senate isipitishe huo mswada kabisa.
They warn it could jeopardize seed security and reverse progress made in the agricultural sector. Akida Kasim, KTN.
Now, just how does a day look like for rangers?